Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallah. Na wahusieni tena enyi waja wa Mwenyezi Mungu kushikamana na maamrisho ya Allah na kuachana na makatazo yake. Ama nikiendeleza pembe tatu yangu, Qur'ani, Ramadhani na ucha Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyowaleta Adam na Hawa katika ardhi hii aliwaambia, fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Na wapelekeni katika ardhi, ikiwa muongozo wangu utawajia, basi yoyote atakayefuata muongozo wangu haitakuwa hofu juu yake wala hatahuzunika. Wallahu la yukhlifu al-mi'ad, Mwenyezi Mungu haendi kinyume na ahadi yake. Tumeletwa duniani, Allah alishasema. Sasa kabla ya hapo muttaqin wametajwa, alladhina yu'minuna bilghaibi, katika ile sura niliyokutajia, ambao wanaamini wasiyoyaona. Ghaibu kubwa ni kutokumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio nzito. Unyenyekevu unaendana na kuona. Mtu atamnyenyekea baba yake nyumbani kwa sababu anamuona. Baba akiwa hayupo, unyenyekevu umekwisha. Mtu atamnyenyekea mwalimu wake, mwalimu, mwalimu, kwa sababu huyo hapa anamuona. Mwalimu akiondoka, unyenyekevu hamna. Mtu atamnyenyekea bosi wake hata kinafiki, kwa sababu bosi yuko pale, bosi, bosi, bosi. Bosi akiondoka, unyenyekevu hamna. Mtu atamnyenyekea rais hata kama anamsema, jamani mambo yamekaza, lakini rais akiwa pale, rais, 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 mtukufu, mtukufu, akiondoka, jamani anatuboa. Akiondoka unyenyekevu hamna. Sasa Allah haonekani, alafu unatakiwa umnyenyekee. Pagumu hapo.
Ukitoa sadaka basi hata kama watu hawakuoni, yule unayempa anakuona. Ukienda hija ndio hasa watu watakuita alhaji, lakini saumu bana haionekani. Unaweza ukawa na vitu vyako vipo ndani, jamani, friji limejaa maziwa, kila kitu na nini na nini, mnajifungia ndani. Mimi funga milango, mapazia na uchapa ubwabwa, nakunywa maji na shiba, alafu najifuta mdomo, natoka na tasbihi yangu. Jamani, saumu ya leo subhanallah, saumu ya leo kali bwana. Ndio maana tukasema saumu ni ibada ya ghaibu. Hakuna anayejua kama umefunga isipokuwa Allah. Sasa wewe Muislamu jiulize, una chakula ndani, una kila kitu ndani, unaweza ukajifungia ndani ukala ukashiba na ukatoka kuambia watu umefunga. Kwa nini ufanye hivyo? Kwa sababu unajua Allah anakuona. Allah anakuona. Umeshafikia katika nani ya ihsan. Ihsan an tu'mina billahi ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Qur'ani inakuweka katika hali hiyo. Hali hiyo ndio inatakiwa iendelee mpaka baada ya Qur'ani. Uwe na hiyo imani ya ghaibu na uendelee kusimamisha swala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, wanatoa. Angalia Ramadhani inakufundisha kutoa, kukufikisha kwenye ucha Mungu, inakufuturisha watu wasiokuwa na futari. Lakini hata kama ukupata bahati ya kufuturisha, basi lazima uje utoe zakatul fitri. Kama Ramadhani kazi yake kufikisha kwenye ucha Mungu, na wacha Mungu wanatoa katika tulivyoruzuku. Zakatul fitri utakuja kuitoa. Angalia Ramadhani na ucha Mungu, na angalia Qur'ani inavyoelezea wanaotoa. Pembe tatu yangu ile bado mnacheza nayo. Wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika, wacha Mungu wa bil akhirati hum yuqinun. Kitu kingine kigumu hiki hapa, wanayaqini na akhera. Hawa wacha Mungu wanayo hakika kwamba akhera ipo na tutakwenda kuhesabiwa. Mtu yoyote mwenye yakini kwamba kuna akhera na tutasimamishwa. Maisha ya dunia ni mafupi, alafu maisha ya akhera ni ya milele, na umilele huo ima uingie kwenye tabu ya milele jahannam, au kwenye raha ya milele peponi.
Mwenye akili atachagua nini hapo? Mtu yeyote anaogopa akhera ataogopa kufanya maovu hapa duniani. Tunafanya maovu kwa sababu hii ya akhera hatuna, tunajisahau kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametingisha zama. Kwa haraka haraka nimalizie na hili. Watu wa Nuhu baada ya kukiuka mwongozo wa Mwenyezi Mungu, kama alivyosema atakayefuata mwongozo wangu hatahuzunika, watu wa Nuhu walipata gharka. Mungu akapiga deki. Maasi yamezidi, akaamua kupiga deki dunia yake, akaleta mafuriko, watu wakaondoka, akabaki Nuhu na wachache, ikaanza generation mpya. Wakaja watu wengine, Mwenyezi Mungu anatugusia watu wa Luti, wao ndio wakapituka mipaka, michezo ya kaumu Luti. Mwenyezi Mungu alikasirika, ardhi ya Sodoma na Gomora ilipinduliwa juu chini. Unajua ile ardhi juu chini, watu wakaangamia kwa sababu ya mchezo huo. Ukija mbele unakuta watu wa Adi nao wakaanza ushirikina nini, hawataki kuwasikia manabii. Mwenyezi Mungu akakasirika, akawaletea zahma. Zahma yao wao ilikuwa kimbunga, pigwa kimbunga cha maana. Wakaja watu wa Thamud, nao hivyo hivyo wakawasumbua sana manabii. Mwongozo wa Allah hawataki. Mwenyezi Mungu anaamua tu, hawa ni wafanye nini hao watu wa Thamud. Malaika tu siku moja alikuja fanya fanya vitu vyake, watu wakawa wanatoka, ile wametoka wanashangaa shangaa, ukapigwa ukelele mmoja tu, in kanat illa sayhatan wahida, ukelele mmoja tu, watu wote wakazimika. Kelele hizi za kawaida zinakusumbua. Tunapambana mwenye madaladala, wewe konda konda, punguza bwana, moyo wote unadunda huko. Sasa ukelele ukizidi kiasi unakufa. Wanasayansi wamefanya hiyo, walikwenda wakakuta sisimizi, wakaweka ukelele wa kiasi fulani, sisimizi wakawa wamelala hivi, wanachezesha chezesha miguu tu, wakaongeza ile frequency ile, ukelele ukawa mkubwa, hamna sisimizi aliamka. Wanaambiwa nyie mnachofanya hicho tayari kwenye Qur'an kimeelezwa, watu walikufa kwa ukelele tu. Wanaokaa Kipawa wananielewa. Wanaokaa Kipawa wananielewa. Maana pale kila baada ya dakika 5 ndege. Mzazi wako kama anaumwa ugonjwa wa moyo usimpeleke Kipawa. Kelele. Na watoto wanaozaliwa karibu na mabaa wana tabia za kelele kelele. Hawezi kuongea taratibu maana anadhani ndio fashion. Huku mamiziki huku na nini, basi hata mtoto wewe njoo hapa. Unasemaje? Kazaliwa karibu na baba. Watu hawa waliamriwa kwa kelele. Watu wa Madian wao waliletewa zilzala, tetemeko. Wakati wa Firauni, Waislamu, nivumilieni kidogo nimalizie hii, ni muhimu sana. Wakati wa Firauni, hapa jirani zetu wala sio mbali Waislamu, mambo haya yanaelezewa kwenye Qur'ani, yametokea hapo Misri. Misri wanategemea maji yanayotoka Ziwa Victoria. Ziwa Victoria maji yatoke hapo ndio yapite Misri. Na Misri ni miongoni mwa miji au nchi ambayo ilikuwa imeendelea sana kabla hata ya Ulaya. Walikufuru sana watu wale. Mwenyezi Mungu akaletea adhabu moja baada ya nyingine. Maji ya mto Naili yaligeuka yakawa damu, hayanyweki. Bado analeta vurugu, ndio maji wanaotegemea yanageuka kuwa damu. Samaki wamekwisha, badala ya samaki wakaja vyura. Sasa vyura vinatoka huko kwenye maji, mji mzima huo ukitembea vyura tu, vyura tu vinarukaruka. Angalau watu wametoka wapi au wamezaliwa lini haijulikani. Vyura wamekufa, wameoza, harufu mjini hapakaliki. Baada ya harufu wakaja chawa sasa. Yaani mtu unakuwa na chawa wako kama 3,000 tu hivi. Unao chawa wako unatembea nao. Chawa chawa. Waislamu, Mwenyezi Mungu akikasirika analeta mazahama ili mtingishike kidogo, mrejee. Ukifuata mwongozo utahuzunika. Sasa sisi na sisi tumekuja, mambo aliyofanya kaumu Luti tunayo, mambo ya watu wa Adi yapo. Yaani sisi ni mseto wa mambo yote yaliyofanywa huko yapo. Watu wamefanya kufuru. Kuna wakati wakaamua kutengeneza meli inaitwa Titanic. Titanic ilikuwa sio meli ya kusafirisha watu, ilikuwa ni meli ya starehe.
Kila aina ya starehe, uzinifu humo, mapombe humo, wakatengeneza Titanic. Ile wameingia tu, Mwenyezi Mungu akaangalia, tayari mshaenea. Imefika katikati ikazamishwa. Hamna ambaye hajasikia habari ya Titanic. Yote watu waliokuwa mle wote waliharikishwa. Sisi sitaki kusema mengi. Mwenyezi Mungu atuletea ukimwi hapa. Angalau la takrabu zina, hawataki basi leti kagonjwa mpaka ataweka mbali na zina. Lakini binadamu mjanja akatengeneza kondomu. Endeleeni, endeleeni. Sasa nauliza, haya ukimwi umeutengenezea kondomu, corona nayo watengenezea nini? Itabidi mtengenezee kondomu ya kuvaa mwili mzima, ndio uwe salama. Tengeneza kondomu, vaa kichwa kizima, alafu ndio utembee. Hamtaki mavurugu ya kamari, mamichezo haya yanasahaulisha. Corona kafunga. Jamani, makelele huko nini nini, zina kila sehemu yenye maovu. Halafu ajabu ya Mwenyezi Mungu, angalia kinachotokea Marekani. Watu wanafungua milango, wako lockdown, anachungulia nje, jamani, nitapata msaada wapi? Anaona boksi liko hapo nje, anaona boksi la chakula limekaa nje. Mzungu alikuwa hategemei riski atapata wapi, ananyanyua lile boksi, anasoma Muslim Community of the United States of America, jamii ya Waislamu ya umoja wa nini, ndio imekuletea hiyo. Anashangaa, jamani, hawa Waislamu tuliokuwa tunaambiwa magaidi ndio leo wametuletea chakula. Subhanallah. Uislamu unapata nafasi. Watu wamepanga msururu, ukiangalia unaweza kulia machozi Waislamu. Watu wazungu wanakwenda na magari msururu kwenda kumpa asante daktari Muislamu ambaye amegundua ile mashine ya kupumulia, kuitengenezea njia, wanaweza wakapumulia watu 7 kwa wakati mmoja. Alafu anauliza Muislamu huyo asili yake wapi? Afghanistan. Nyie wa Marekani, Afghanistan si ndio mlikwenda kupiga mabomu mkaua watu? Leo anatoka Muislamu kutoka Afghanistan anakuja kuokoa maisha ya watu hapa. Wazungu wametoka na mabango, hamna kushikana, wanamwambia asante, thank you. Msururu amekaa pale, yule machozi yanamtoka, anasema hao watu ndio wanashukuru hivi. Uislamu unakuwa nyayo. Ndugu Waislamu, na mengi ya kueleza, lakini muda ndio adui yangu. Muda haututoshi. Lakini tanabahi sana. Mwenyezi Mungu anatutaka tufanye nini? Hii corona ni mtihani, kachafua hewa, watu tunaogopana, watu umwamini mwenzio, kila mtu akia, mpaka watu wanaota corona. Corona kwenye ndoto, kila mmoja corona, corona, corona dunia nzima. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hebu turejeeni kwa Mwenyezi Mungu, na hata hii corona ikitupata, wasia wangu ni ile wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sina mengine, nitakuja kuongea siku nyingine. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ala ashabi rasulillahi karim, khususan amiril mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa ala amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa ala amiril mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa ala amiril mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Faghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ibadullah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum washkuruhu wa aqimis salata inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar.